Ya haleluya, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Na leo niongee na askari polisi kwa niaba ya watu wote ambao huwa wanakuwa wako nyuma yao na wanawashinikiza kwa namna moja au nyingine kufanya maamuzi kadha wa kadha katika jamii au kuchukua hatua mbalimbali katika jamii. Niulize tu jambo kwamba ni kweli kwamba kanisa pekee ambalo halijasajiliwa ni kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, kanisa pekee ambalo halijasajiliwa Tanzania nzima au Mbeya yote, Mbeya mjini yote, ni kanisa la Kikosi Kazi cha Injili tu. Je, kama yako makanisa mengine ambayo hayajasajiliwa, ni kwa nini askari pamoja na hata mahakama, jamhuri, kwa nini shughulika na kanisa la Kikosi Kazi cha Injili? Mimi nafahamu ziko nguvu kadha wa kadha ambazo mnazitumia kujaribu kuzima sauti ya haki. Mmoja alikuwa anaongea maneno mengine mengi kwamba Injili sio kusema, Injili sio kukemea, na ukikemea akikupata wewe jua ni ya kwako. Lakini bado narudi pale pale kwamba ni kweli kanisa ambalo halijasajiliwa ni Kikosi Kazi cha Injili tu, au kama sio Kikosi Kazi cha Injili tu, makanisa mengine ambayo hayajasajiliwa yamechukuliwa hatua gani? Mimi naamini na nitaendelea kuamini kwamba utu na ubinadamu uko juu ya kila kitu. Utu na ubinadamu uko juu ya vyeo, uko juu ya uaskari, uko juu ya mali tunazozitafuta, uko juu ya vyeo tunavilinda, uko juu ya mishahara, uko juu ya asali tunazotukalamba. Askari au jeshi la polisi mkoa wa Mbeya mmehusika kwa kiwango kikubwa kutawanya watu ambao damu ya Kristo iliwaokoa na kuwasaidia. Kuna watu hapo walikuwa wameacha wizi, walikuwa wezi sugu, waliacha wizi, lakini hizi purukushani za usumbufu wa kuwa mnamkamata Mbarikiwa mara mahakamani mara, basi wale watu wakaona kwa kweli turudi tu kwenye pombe. Hivi juzi mlivyokuwa mmekuja hapa kanisani na kuzoa watu na karandinga, basi kuna watu ambao walikuwa ni waongofu wapya, wametoka kuokoka sio muda, wakaenda wakanywa pombe. Kuna kijana mmoja akanywa pombe sana, karudi hapa kanisani usiku akawa anatukana, wamemkamata Robati, wamemkamata mama mchungaji, wamwachie. Hao watu wamenisaidia. Lakini unakuja kuona mwanadamu hanywi pombe kwa sababu ya pombe ni tamu, anakunywa pombe kwa sababu kuna mambo yamemvuruga. Yule mtu akiona kwamba alishindwa kusaidiwa kwa muda mrefu, anatokea mtu anataka kumsaidia, anatokea mtu anaonyesha moyo wa kumsaidia bila yeye kulipa fedha. Halafu serikali au jeshi la polisi, serikali kupitia jeshi la polisi wanaanza kumsumbua huyo mtu, kumpeleka jela, kamata, zoa na karandinga. Yule mtu anaanza kuona anakosa uelekeo wa maisha yake na hatimaye anarudi kwenye maisha ya ulevi. Sasa mwisho yote tukiongea maneno haya na tukasema jeshi la polisi limehusika kufanya kazi ya kishetani, watu wanakuja wanatuambia mmewatukana. Lakini hebu jaribu kuimagine, ikiwa mtu ameacha ulevi, ameacha ujambazi, ameacha pombe, hata nyie watu wa rohoni sasa mnaosema Kikosi Kazi wanapigana vita mwilini, nyie watu wa rohoni mniambie sasa, mtu akiacha ulevi, hilo ni jambo la mwilini au la rohoni? Ameacha pombe, ameacha umalaya, ameacha kuzini, mtu huyo ameacha wizi, ametengenezewa mazingira ya yeye kuwa anafanya kazi zake, anakula kwa fedha halali. Wanatokea jeshi la polisi Wanakuja kusema hivi, hamtakiwi kuonekana kanisani, tunasambaratisha kanisa lote. Unaweza ukasema hawa jeshi la polisi wanapomsambaratisha huyu mtu wanataka aende wapi? Alafu nyie watu wa rohoni sasa ndo mniambie, hivi hao jeshi la polisi wanakuwa wanafanya kazi ya Mungu au ya shetani? Kwa sababu kimsingi Mchungaji Mbarikiwa alifuatilia mchakato wa msajili na alienda kwa michakato kwa michakato, alilipia. Sasa hao jeshi la polisi kama hao wanakuwa wanafanya kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu au ni kazi ya shetani? Mniambie nyie watu wa rohoni, kwa sababu tukisema kitendo cha kumfanya mtu aliacha bangi arudi kwenye bangi ni kazi ya shetani, mnatuambia sisi tunatukana. Nyie sa watu wa rohoni mniambie kwamba je, hivyo wanavyofanya kama jeshi la polisi ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu kuwarudisha walevi kwenye ulevi? Kwa sababu unavyowaambia waondoke kanisani, makanisa haya ni mifumo. Mifumo tuliyoweka makanisani imetofautiana. Ndio maana the way tunavyoweza tukawa tunaomba kikosi kazi na the way wanavyoweza kawa wanaomba watu wengine vinatofautiana. Why? Kwa sababu muasisi anapoanzisha jambo fulani anakuwa na nia na makusudio, ana dua za kutaka watu wapate kitu fulani kupitia yeye. Sasa nirudi hapa kwamba jeshi la polisi na wote mliohusika, kuwemo mahakama na hakimu Mtumo, mwanasheria, wote hawa wamehusika kwa vipande vipande kukamilisha kazi ya kishetani ya kusambaratisha kanisa la Mbarikiwa. Na kimsingi ni kwamba kwa sehemu niongee kauli hii, kwa sehemu huyo Mungu shetani aliyewasaidia mmefanikiwa kwa sehemu. Bado nakiri kwamba shetani hatashinda daima, anaweza akashinda kwa muda. Maandiko katika Ayubu 20 yanasema kwamba shangwe ya ovu ni ya muda kitambo tu. Kwa hiyo kimsingi shangwe yenu ya muda kitambo mtaipata, mtafanikiwa kuwa nayo, ila mtafanikiwa kuwa na burudani ya muda mrefu. Why? Mmehusika kutimiza makusudi ya kishetani ambayo Mungu hawezi akanyamaza. Mimi naamini hata kama ni kweli tulikuwa tuna usajili, hata kama ni kweli Mbarikiwa alikuwa anafuatia usajili, lakini naamini sisi sio kusanyiko haramu kama wavuta bangi. Usajili hatukuwa nao, yes, ila sio kusanyiko haramu kama wavuta bangi. Naamini viko vijiwe vya wavuta bangi ambavyo wanaendelea kuvuta bangi. Vile vijiwe hamjafanikiwa kuvikomesha, lakini sisi ndio watu ambao tunakomeshwa, kuzolewa, kuwekwa kwenye karandinga mithili ya watu makatili ambao hawastahili kuwepo Tanzania, hawastahili kuwepo duniani. Yako makanisa ya matapeli ya kina Mwamposa, yako makanisa ya matapeli ya kina Suguye. Wanasema lete nywele, lete kucha, ni uganga wa kienyeji. Makanisa yale sijajua mmeapa usajili kwa vigezo gani, au kama hayajasajiliwa kwa nini yapo? Haya, Mungu atakuja kujibu na kuleta sura ya mambo haya. Katika Luka 3:14, askari nao wakamuuliza wakasema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu, wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Mimi sijajua ni kwa vigezo gani askari mnayafanya haya, sijajua mnatumwa na nani, sijajua nyuma yenu yuko nani. Ila jambo moja ninalosema, askari mnafanya kazi ya kishetani sana. Askari na hao wanaowatuma sijajua ni nani, ila najua tu jambo moja: mtu akiacha ubaya, wewe kumsambaratisha asiwepo kanisani, kumwambia arudi kwenye ubaya, hiyo kazi ni ya kishetani, ni ya kishetani. Hata kama mkisema tunatukana, Mungu Mungu, Mungu. Hata kama Mbarikiwa mmemfunga kwa kosa la kutokusajili kanisa, ninaamini kwamba bado washirika wake wanayo haki ya kutaja Mungu, wanayo haki ya kuomba, wanayo haki ya kuomba msaada na nguvu za Mungu zifunike maisha yao. Mimi niseme Mungu atakuja kutoa majibu juu ya mambo haya. Kwa sasa tuache wakati na muda, kukuwa yako matusi, kejeli, vicheko, ndelemo na vifijo kwa watu wa aina mbalimbali wakicheka kwamba tuliwaambia nyie ni majeuri sana nyie, aendelee tu kaa jela. Kweli afadhali mmewasambaratisha. Naamini makusudi ya Mungu ya milele yanaweza akaendelea kuishi popote ambapo mbegu ya Mungu inaweza ikapandwa, inaweza ikamea na hatimaye ikastawi. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yaisheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, na kila bonde itainuliwa, kila palipoparuzwa patasawazishwa. Na ni heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pale kupumzika baada ya taabu zake, kwa maana Bwana yu karibu na kuja. Hii ndio maana neno Maranatha.